Maiti ya mwanaume mwenye umri wa makamo iliyokuwa bila baadhi ya viungo imepatikana alasiri ya leo ikiozea shambani mwa mkazi wa kijiji cha Itumbu, wadi ya Chekalini, kaunti ndogo ya Lugari. Ana simulizi hii Amunya Otieno.
Kulingana na Amos Mogaka aliyeipata maiti hiyo, alivutiwa na uvundo mkali akiwa bomani mwao, na hatua yake kukagua chanzo cha harufu hiyo alikumbana na kiwiliwili hicho kwa shamba la jirani yao.
Nilikuwa napasua kuni miti zangu za shughuli za nyumbani, Nikasikia harufu, nikaanza kufuatilia harufu inatoka wapi, kwenda kustukania huku chini, nikapita kwa jirani huku, nikastukania, nikaenda huko kwa jirani, nikapata kuna mtu huku amekufia huku. Sasa ndio nikaanza kualert watu wakuje waangalie ni mtu aina gani. Ni kama alikatwa miguu na mikono na uso, ni kama alimwagiwa acid, haieleweki, yani hajulikani.
Wakazi wa eneo la Itumbu wanaelezea kusikitishwa na kisa hiki, wakitaka uchunguzi wa haraka kufanywa na waliotekeleza uhayawani huo wakamatwe.
Nilipopita hapa asubuhi nikaenda kuchukua wanafunzi, nilisikia harufu. Tena wakati nilirudi na wanafunzi nikasikia harufu. Sikujua ni nini, kwa sababu iko siku moja nilikuwa napita kwa hii njia nikasikia harufu. Kurudi hapo kuangalia hii harufu ilikuwa ya nini, nikapata hii harufu ilikuwa ni umbwa imeuliwa. So sikutaka kujua ni nini hiyo.
Wakati tumekuja kweli tumeona mwili, na huo mwili hauwezi kutambulika juu umeoza, sijui uliletwa hapa siku gani ama waliua siku gani. Sasa ndio tunaomba tu, hii mambo imetushangaza sisi wakaaji wa Itumbu. Mambo ambayo imetokea sio mambo ambayo imefurahisha wakaazi wa Itumbu.
Akithibitisha kisa hiki, naibu chifu wa kata ndogo ya Koromaiti Wilkista Muyoka amesema maiti hiyo haijatambuliwa na ametoa wito kwa yeyote ambaye amempoteza mpendwa wake, hasa wa kiume na mwenye umri wa makamo, kujitokeza na kusaidia kuitambua maiti hiyo.
Nimepata simu kwamba kuna mwili ambao umepatikana kwa boma la mzee Shadrack Bwera. So tumekuja tukakaa hapa, mwili uko hapa, unataka kuchukuliwa upelekwe Webuye, lakini hadi sasa hakuna mtu ambaye ametambua huo mwili. So mwito wangu tu ni kwamba kama kuna mtu ulipoteza jamaa yako ambaye ni wa kiume, umri wa makamo, tafadhali mwili huu unapelekwa Webuye, fanya hima, fika pale uweze kuangalia uone kama utatambua mwili huo. Yes, huo mwili ukiuangalia, mkono upande wa mbele hauko, miguu pia upande wa vidole haupo. Kuna yule ambaye anaweza eleza, not unless kuna utafiti ambao unaweza fanyika. Kwa saizi hakuna mtu ambaye anaweza eleza kitu gani kimefanyika.
Joseph Amunyotieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.